Too bad for the game. I hope you good kokote ambako umeweza kunitegea lako sikio na tunasikilizana vizuri kabisa tofauti na jana. Welcome Chimboni, sehemu ambapo huwaga tunajuzanaga mastori mobi sana ambayo yanakuwa yana make headline katika mitandao ya kijamii na sehemu kadha wa kadha. Sasa kutokea kwenye tasnia ya muziki wa Bongo Flava, Mrimbwende Hamisa Mobetto leo ameweza kushare moja picha ambayo imeweza kuleta maneno mobi sana kwenye mitandao ya Instagram, Facebook na sehemu tofauti. Tunafahamu kwamba Hamisa Mobetto yupo katika tasnia ya muziki wa Bongo Flava na kuna ngoma yake ya singeli ambayo aliweza kuifanya, ni kati ya ngoma ambayo ilienda viral sana, watu wakawa wanaijudge sana ngoma ambayo ilikuwa inauliza anayemiliki ex wangu nani? Watu wakawa wanasema mbona kama kuna mtu amekuwa na mention kwa namna moja ama nyingine. Ni story tu ambazo zilikuwa zinasemekana, lakini yeye mwenyewe Hamisa aliimba tu kama wimbo na kutaja mtu yoyote mule ndani, ila tu alikuwa anauliza anayemiliki ex wangu nani, basi mwambie apunguze sana zile simu ambazo amekuwa akizipiga, kwa sababu tayari inaonekana kwamba alikuwa yupo kwenye koloni lingine. Sasa ni ngoma ambayo watu wengi walipendezwa nayo, baadhi ya wadada walikuwa wanajisnap katika simu zao na tulikuwa tunaona wanaposti kwenye mitandao yao ya kijamii. Sasa leo Hamisa Mobetto bwana ameweza kuposti picha ambayo inamuonesha akiwa kwenye muonekano mpya kabisa, muonekano wa kitofauti, na watu wakawa na judge, mbona kama amefanana na Nicki Minaj, mbona kama Nicki Minaj anakuja alafu anakataa. Watu walikuwa na judge vitu vingi sana, watu walikuwa wanazungumza vitu kadha wa kadha kuhusiana na hii picha ambayo Hamisa Mobetto ameweza kuiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Tunafahamu kwamba Hamisa ni mwanamitindo, kwa hiyo kuna muda anakuwa anapumzika kwenye masuala yake ya kimuziki, anarudi kwenye masuala yake ya mitindo, na Hamisa akiwa kwenye muziki na akiwa kwenye mitindo hauwezi ukaona utofauti wake, na tunaona jinsi ambavyo anapambana akiwa kwenye muziki wake, lakini pia akirudi kwenye mitindo tunaona ni jinsi gani ambavyo anavyozidi kupambana katika masuala ya mitindo. Sasa hii ni moja ya picha ambayo unaiona hapo inapita kwenye screen yako. Hiyo ndio picha ambayo Hamisa Mobetto today aliweza kuiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ni picha ambayo imeweza kuleta maneno mengi sana, ni picha ambayo imeweza kuzua maneno kadha wa kadha katika mitandao ya kijamii. Baadhi ya watu kitaani pia nimewasikia wakizungumza kuhusiana na hii picha. So wewe msikizi wangu ambao unanitazama, una lipi la kuniambia? Una comment gani kutokana na hii picha ambayo Hamisa Mobetto today ameweza kutupostia kupitia ukurasa wake wa Instagram, picha ambayo imekuwa ikimuonesha kama anataka kufanana hivi na Nicki Minaj fulani. Tunafahamu kwamba zamani kati ya Hamisa bado hajawa star, kwenye moja ya show ambayo iliandaliwa na Clouds, watu walikuwa wanatafuta moja ya Mtanzania ambaye ana muonekano ama anafanana na msanii kutokea kule LA, kutokea kule mbele na vitu kaa hizo. Sasa Hamisa Mobetto akapata hilo shavu la kufananishwa na mrimbwenda kutokea kule Marekani anajulikana kwa jina la Nicki Minaj. Sasa hii ni picha ambayo imekuwa ikimuonesha yani yule Nicki Minaj mwenyewe, yani huyu hapa kabisa. So una comment gani kuhusiana na hiyo picha ambayo inayopita hapo kwako kwenye screen yako? Hebu weka comment yako kule YouTube, lakini pia usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye page zetu za mitandao ya kijamii. Niite mwasilishaji tu kutokea huku kwetu Swahili, nimepewa cheo na kuitwa mwanasheria, lakini kule Instagram najulikana kama Vida Mswahili. Fanya kunifollow ili mambo yawe bumper to bumper. Ukiniita VVIP sana unakuwa hujakosea, kwa sababu mimi ni Vida mwenye vizangu nyingi sana Tanzania na duniani kwa ujumla. Iko hivyo tu. Good day.